Masalheri popote ulipo mpenzi mtazamaji, mwanakwetu, naamini mzima buheri wa afya. Makinika teboreka, maana ngoma ndo inaanza sasa. Wanasema raha ya kupendwa ni kuonewa wivu, lakini je, ukipendwa na wawili huenda wivu ukazidi na ukageuka kuwa mzigo wa karaha. Lakini wavyele wetu walikuwa na mbinu za kuwa na mke zaidi ya mmoja, walikuwa na wamiliki na kuwahimili namna gani, siri wanayo wao. Kuna fununu kwamba siku hizi mabinti hawajali kuwa wake wa pili, lakini kisirisiri. Swali ni je, kama ni kitamu mbono kile gizani kwa siri? Ndo mdahalo wetu siku ya leo kwenye Gumzo la Sato. Je, mke wa pili ana raha kweli ama ni kutuziba macho sisi? Tutakuwa na wageni wetu siku ya leo ambao watakuwa wananisaidia kuchambua mada ya leo. Makinika. Kutoka Mombasa tutakuwa na Leila Saya ambaye ni mwenye kisa. Leila Saya mwenye kisa amekuwa katika ndoa ya wake wawili kwa miaka 18 kama mke wa pili. Ako kule na binti Kichuna. Fridah wa Mwaka atakuwa anamhoji kwa marefu na mapana kutoka Ukunda haswa Likoni kule. Alafu studioni niko na Evelyn, ukipenda mwite Malkia wa Vijembe mitandaoni, ukimchokoza utajua umekanyaga nyoka. Yuko hapa studioni, atakuwa anatoa vipasho vyake, lakini funga kazi ni mama mwenyewe, nyanya mwenyewe Bi Kadzo Ndundi ambaye yuko nasi studioni ndani ya kitenge, anasema nichokoze ujue kwamba pia mimi ni mshari. Atakuwa anasema mengi kuhusiana hili, kwa hivyo makinika, mie ni wako Lofty Matambo. Lakini kwanza kabisa nikuhusishe swali letu mitandaoni kabla kwenda Ukunda kujua kisa kiko namna gani. Swali twakuuliza, je, ni kipi kinachochangia ugumu wa ndoa za wake wawili sasa tofauti na kale? Mtazamaji sema nasi, je, ni kipi kinachochangia ugumu wa ndoa za wake wengi sasa tofauti na jadi, enzi za kina babu zetu walikuwa nawezaje? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, tumia alama ya reli ya Gumzo la Sato. Moja kwa moja tusiandikie mate, wino upo wapi? Ukunda. Fridah, kazi kwako, tupate kisa.
Na bila shaka Lofty, nakupata vyema kabisa jamani, huku mimi na barizi na la mazagazaga hapa katika hoteli ya Diani Reef Likoni ama Ukunda, lakini Leila ameniambia ndio raha ya mapenzi. Unajua Waswahili wanasema kwamba mapenzi ya sufuria ama sufuria moto haikawii kupoa, lakini ya Leila imekawia kwa miaka 18 na sasa Leila tunazungumza naye. Karibu sana, assalamu alaikum.
Waalaikum salam Fridah. Mi naitwa Leila, nimekuwa kwenye ndoa ya ukewenza kama mke mdogo kwa miaka 18 na ni mama ya watoto watatu.
Ehe.
Na mpaka sasa sijaona kama kuna shida yoyote na nafurahia ndoa yangu, ndio maanake nikaweza kukaa mpaka miaka hii yote.
Naam. Haya, umetuharakisha sana mama. Wajua watu wengi wanauliza jamani, ndoa ya mke mwenza ama mke wa pili ama watatu iko vipi? Hebu turudi miaka 18 ambayo iliyopita, ulipokuwa unachumbiwa na huyu mwanaume ulikuwa unajua kuna mke?
Nilikuwa najua naye mkewe.
Na wewe hukuona kwamba unakuja kuingilia ndoa ya wenyewe?
Dini yangu kama Muislamu inaniruhusu. Waislamu tumeruhusiwa kuoa wake wawili, watatu, wanne. Kama huwezi kufanya usawa ndio uoe mmoja. Kwa hivyo dini yangu yaniruhusu kuolewa kama mke wa pili.
Ehe. Hebu tuambie sasa hali ilikuwa vipi Leila? Kwa sababu sasa pale mwanaume amekupata, amekutongoza, ushajua wewe utakuwa wa pili. Ule wa kwanza?
Wa kwanza alikuwepo, si rahisi, ilikuwa si rahisi pia kwake. Kwa sababu urongo, kitu chochote unachokipenda lazima uwe na wivu nacho na uchungu nacho. Miaka ile ya mwanzo mwanzo ilikuwa si rahisi kwa yeye kukubali, na nilikuwa namuelewa na nilimpa heshima yake kama mke mkubwa, na nikasubiri, nikastahimili, ndio kufikia mpaka sasa mimi na mke mwenzangu tunashirikiana, watoto wetu wanakwenda skuli moja, tukiwa na shida pengine msibani, harusini, sote tunakuwa pamoja,
Mwanahabari Fatma Bugu anasema mwachungulia pale msikitini pia mwenda pamoja.
kila kitu tunafanya pamoja.
Lakini sasa Leila, wacha kutupeleka mbio kwa sababu tunataka kujua hii misukosuko ilikuwa iko vipi. Ulikuwa ukienda pale nyumbani hupatiwi chakula ama unafukuzwa, na pia ilifikia wakati upi mpaka sasa ukaletwa nyumbani rasmi?
No, mimi nilipochumbiwa tu niliolewa, nilikuwa naishi kivyangu na mke mwenzangu pia alikuwa yuaishi kivyake. Lakini si wajua tumeolewa, definitely tuna kule mume wetu alipotoka kuna shughuli kama harusi, pengine matanga, na tutakutana na yule mke mwenza. Lazima utaona tu zile actions zake. Kama mtu hakutaki, lazima utaona tu huyu hanitaki. Lakini ndo nikasema with time Na ile heshima nadhani niliyomwekea yeye kama mke mkubwa, nadhani alikuja alafu aka accept. Maanake nilikuwa nimemwekea heshima yake kama mke mkubwa, na yeye pia yuwajua kama dini ya ruhusu.
Ukisema heshima ulikuwa unafanya vitu kama gani?
Ni heshima tu, yani nampatia wakati wake. Wajua kuna sisi wake wadogo na kuna wengine wana vituko. Utaweza kwenda harusini mahali ukampata mke mkubwa amekaa, kukaekwa kama nyimbo fulani, ama ukaanza kuonyesha kama vishindo.
Ama unavaa leso ambayo ina maandishi.
Ehe, ina maandishi. Na siku hizi Zuchu ametuletea nyimbo aka sijui nyumba ndogo, vitu kama vile.
Nyumba ndogo.
Sasa mimi si mtu wa vishindo, wala nilikuwa simuonyeshi kama yani mume wako amekuja akanioa mimi. Nilikuwa nampa ile heshima kama mke mkubwa. Nikimuona yuko sehemu fulani nampa heshima yake, natafuta mahali pengine nakaa.
Na kabisa Leila, wataka kuniambia wewe kama binadamu, hata kama dini inaruhusu, haukujisikia jamani, mimi navunja ndoa ya wenyewe kabisa?
Navunja. Sikusikia hivyo, manake huwa kila kitu mimi wanasema ni majaliwa. Mwenyezi Mungu akishakuandikia ndoa upango wapi? Mbinguni. Na Mwenyezi Mungu akishakuandikia jambo huwezi kulikwepa.
Ha, shikilia hapa. Lofty studioni umesikia, lakini tutakuwa tunarudi ili Leila atuambie wanaishi vipi sasa na mke wa kwanza, alafu pia yule mume hii wiki ako kwa huyu, wiki nyingine ako kwa huyu mwingine, ama inakuwaje? Lakini kama vilivyosema, mara ya kwanza safari ilikuwa ngumu, lakini sasa mambo ni nywee. Sijui studioni Bikazo anasema nini?
Utajua sasa hivi anasema nini Leila. Twasema asante sana kwa kushiriki, lakini watazamaji wanasema jameni, atoe ninja, wangependa kumwona uso. Fridah umependeza pia ndani ya kishutu, kwa hivyo wacha tusikie, kumbe kuna kugawa pale Kadzo na Evelyn, eh? Sijui kama mme mmoja huwa mke mmoja anaguguna, mwingine anamwafua minofu pale, lakini kwanza hebu tusikie hisia zako kutokana na kisa cha Leila. Wewe ni malkia wa vijembe, una vijembe hapa ama unampongeza?
Ndugu yangu mimi simpongezi. Najua kweli yeye dini yake yamruhusu, dini yao yaruhusu kwa mke wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini mimi hapa kwangu mimi huwa nasema mke ni mimi tu. Wanielewa?
Nakupata.
Na huwa mimi saa zingine nasema na najua nitaingililiwa sana, lakini ukweli mimi huwa naona wake wawili wa pili sana sana huwa ni selfish.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi huwa nasema ndoa ni kama wale wakimbiaji marathon ambao wanakwenda kuwakilisha Kenya. Si ndio? Sasa mke wa pili mimi huwa namuona kama national anthem, nyimbo ya kitaifa. Mke wa kwanza namuona kama viatu. Yule mkimbiaji akianza viatu huwa viko anavyo, si ndio?
Naam.
Yu akimbia na vile viatu, akishinda viatu viko pale pale mguuni, akishindwa viatu viko pale pale mguuni, si ndio?
Naam.
Lakini wimbo wa taifa huwa wangoja ushindwe ndo ushinde ndo sasa uanze kuimba Mungu, mbona haukuanza na wewe?
Ama ukishindwa huimbiwi,
Ama ukishinda huo wimbo wa taifa hutausikia.
hautachezwa.
Mwanaume wa SQ, wewe ushasikia mwanaume yuko kwenye SQ na mke wa pili?
Kumaanisha?
Kumaanisha watu huwa wataka kuja huwa waja uchumaji ambapo pashatengenezwa tayari.
Kwa hivyo unamaanisha Leila. Kwa hivyo Leila alifuata mali pale kama mke wa pili.
Sitasema alifuata mali, lakini nasema swali langu kwake dada Leila ni angempata ile hali yule mwenzake alempata, angemchukua?
Aha. Natumai Jackson Leila anasikia sauti na kauli za kutoka studioni, lakini kwanza tumpate Bikazo. Wampongeza Leila ama wamchonga?
Katika dini yao kwanza asitoe ninja, maana ni dini yao na iheshimu. Katika dini yao inaruhusiwa kabisa. Na pia kuruhusiwa kwa kidini yao wanaambiwa wastiri wajane. Leila si mjane. Leila alikuwa msichana na angepata mume wake mzuri sana akaoa. Na umesema mambo ya zamani ulipoanza kipindi ya kuwa walikuwa wanaoa. Mambo ya zamani ya kina babu walikuwa mpaka shauri bibi yake. Na akimshauri basi si ati anamshauri tu mimi naenda kuoa kesho, kuna sababu inamfanya mpaka anaenda kuoa. Haendi kuoa hivi hivi. Haya ya Leila, kama kweli yule mke wa kwanza alikuwa yamridhisha, basi hangekasirika kakaa kule na kule. Ua bwana la ua bwana.
Naam.
Na kila mmoja na ua lake. Na msiseme ati waume ni kidogo wake ni wengi, huo ni uongo.
Nani aliwahesabu?
Ndio ilivyo inasemekana mitandaoni
Huo ni
Nani
kwamba
uongo kabisa.
aliwahesabu?
sisi waume tumepungua.
Kila mmoja ana ua lake.
Kwa hivyo
Mimi sijakatana na dini yao, lakini kivyetu mimi katika Biblia letu sisi, mke wa pili katika Biblia ni kama kijakazi na tena amelaaniwa.
Lakini Kadzo.
Ukisoma katika neno la nini la kwanza, Ibrahimu vile alienda mpaka akamwacha mamake Ishmaeli. Akaona hapa hakutaenda na Sara, akampa kibuyu cha maji akamuondoa yeye na mtoto wake Ishmaeli. Akabaki na Sara.
Upo.
Tuangalie uhalisia wa leo.
Uhalisia wa leo ni shida katika jamii.
Katika manake hadithi za Biblia, hadithi za Qurani zipo, ndo maana dini ya Kiislamu inakubali na kadhalika, lakini katika uhalisia wa leo
Tuko katika kiungu, ndio maana Mlela amesema uhalisia wa leo ni shida.
hivi kazo hujasikia habari za Amber Ray kwamba alitaka kuwa mke wa pili bila wasiwasi, habari za Karen Nyamu ambaye vile vile alimtaka Samidoh na kadhalika. Ni vizazi vya leo, mbona wasichana wanataka twawaona?
Hadithi paukwa pakawa, lakini palipoendelea kuliendaje mwisho?
Ni kwa sababu, kwa hivyo tatizo ni mke wa kwanza, si mke wa pili.
Si alirudi kwa mke wa kwanza? Mke wa kwanza ni nyota, mke wa pili
Tatizo ni mke wa kwanza, si wa pili.
Nakwambia mimi nasema hivi.
Mke wa kwanza ndo upinga.
Sikupinga mwenzangu, sikupinga.
hawaambiwi kama twendaoa.
Hatuambiwi. Kuna wengine sitawataja majina hapa, mtu akwambia yeye mke wa pili amemwonea kwenye TV, amefanya kumwonea kwenye mitandao. Kama wewe ni ngangari sana, mbona uje uniangalie, tuangaliane macho kwa macho, uniambie namleta. Alafu pia nasema hivi hivi, narudi pale pale. Niambie hao wote walionipatia mfano wanawake wawili.
Naam.
Nioneshe ambaye kila kukicha enda stage kupanda matatu. Nioneshe mwanaume ambaye yuishi kwenye SQ na wanawake wawili.
Nafikiri tatizo hapa ni kwamba kivyangu mimi ninavyoelewa, na nataka nirushe labda dakika moja kule Ukunda kabla kurudi, ni kwamba nyie labda mkifatwa nyie mabinti kwamba mimi ni chochole sina sinani, hautokubali kuja, unasema teseka na huyo wa kwanza. Shikilia hapo hapo. Fridah, hebu muulize Leila, sitaki kuraruliwa hapa. Leila aliingia kama mali ipo kumenoga, ama walitafuta mali pamoja? Hawa wanasema wengi wake wa pili wanafuata mali ikiwa tayari shaiva, bado kudona, kuvuna na kula. Dakika moja alafu tuende pumziko, Fridah.
Haya Leila, ni mali ama ni mapenzi?
Nilifata mapenzi, sikufata mali.
Hakuwa na mali huyu jamaa.
Alikuwa hana mali.
Mwanaume atoa wake wawili alafu hana mali, mbona watudanganya Leila?
Alikuwa hana, si miaka ile tulikuwa nayo na sasa ni tofauti. Vile alivyokuwa na sasa ni tofauti kabisa.
Kuna hoja fulani Malkia wa Vijembe amesema kama mwanaume anajiamini sana, mbona asimlete huyu mke wa pili kwa mke wa kwanza? Tuangaliane uso kwa uso. Wewe ulipelekwa?
Mimi sikupelekwa.
Kwa hivyo alikuwa anaogopa
Mke wa kwanza ama mume?
mume.
Urongo, mume lazima yule mwanzo ukiolewa kama mke mdogo, si ati mume huwa hampendi yule mkewe wa kwanza.
Huwa amekosa nini ndo atafute kwako?
No. Sasa hiyo ni siri ya mwanamume kifuani kwake. Yeye ndio yuwajua amekosa nini mpaka akafata mke wa pili, akakikosa kwa mke wa pili, akaenda kwa watatu, mpaka akaenda kwa wanne. Hiyo huwa ni siri ya yule mwanamume. Siwezi kujua alinifata kwa sababu gani ama alikuwa amekosa nini kule. Shaelewa. Lakini mimi nilifata mapenzi na ni dhahiri kuwa nilifata mapenzi kweli, kwa sababu miaka 18 si kidogo
Na mko sawa kabisa?
kabisa.
Wajua watazamaji wangu watataka kujua hivi umekuwa wa pili, unatarajia watatu na wanne? Hilo utalijibu baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali mtazamaji, unazidi kutazama Gumzo la Sato. Ingia pale katika mitandao yetu ya kijamii, zungumza nasi. Je, Leila ana haki kuwa mke wa pili ama alivunja ndoa ya watu?
Haya jamani, mdahalo umenoga. Naona mitandaoni watu wengi kabisa wanazungumza kuhusiana na swala hili la iwapo inawezekana kwa sasa kuolewa kama mke wa pili ama mimi kuoa mke mwingine. Sisemi mimi jamani, nasema wanaume. Apora asiyepora anasema kwamba ikiwa wewe ni mwanaume kamili, mbona usitafute mume wako? Mwanamke kamili, kunradhi, mbona usitafute mume wako? Mbona umfuate mume wa mtu? Alafu Amicus Amora anasema mimi nafuatilia tu show babu kubwa kabisa. Tim Clark Mkambi anasema shabiki sugu, nafuatilia Gumzo la Sato kutoka Kangemi, Vatican City. Jameni, nafurahishwa na vijembe vinavyotolewa pale. Alafu Cindy anasema jameni, ni tamaa ya pesa, wake wa pili waambiwe. Dog Anali anasema siwezi kuoa mke wa pili na sasa hivi ni vigumu kuwa na wake wengi, maanake maisha ni magumu. Alafu Vincent Githagi anasema kujipiga kifua hawawezi tatua shida wakiwa pamoja hawa wake wawili. Swali mtandaoni tutakuuliza kwa nini kuna ugumu sasa hivi kuwa na wake wawili zaidi. Na tuko na kisa ni Leila Saya kutoka Ukunda ambaye tunaendelea kumchimba chimba na kujua mengi, ila kwa sasa Wakenya pale mitaani wanasema nini? Tegea, pata umbea.
Mambo ya kusema ati kuoa bibi ya pili sahii ni ngumu, juu maisha imekuwa ngumu sahii, juu hatuna shamba, hata kazi imekuwa ngumu, hata kupata pesa imekuwa ngumu.
Haiwezekani, kwa sababu unajua hata sahii uchumi wa sahii imekuwa ngumu.
Na akioa huyo mwanamke atakula nini? Na for example akioa namwachia tu time yake, mi najipanga.
Siwezi oa bibi wa pili. Bibi wa pili saa hii maisha ni ngumu. Ikiwa yule mmoja mwenye uko na yeye majukumu ni ngumu, sasa utaongeza wa nini?
Kweli saa hizi hii life imekuwa ngumu. Hii life imekuwa ngumu sana. Siwezi hata mwanamke wa pili. Huyu mwanamke mwenye niko naye mmoja huyu alinitosha.
Being a second wife is hell. It's hell. But it will depend with someone who has married you. Mtu anaweza kukuoa and is a mature person, you'll survive in that marriage.
Kama mwanaume wenyewe hata sahii bibi wa kwanza anamshinda, sasa itakuwa wa pili, si ndio utakuwa umejiongezea shida kwa zingine?
Sababu ni pesa, na pesa ni kununua ile kitu anafanya kazi. Kama leo, hebu shika hii niwekee viazi ya 200, kumaanisha unaweza nipenda.
Nikupendee kwa kazi yangu.
Nauliza hivi basi, ndio hivyo basi.
Na Kadzo Evelyn, ukisikia kauli 99.9 ni ugumu wa maisha, pesa, kumaanisha wanapenda kuwa wakiwenza, wangependa kuwa mke wa pili, lakini ni ugumu.
Zimekataa.
Kuna tatizo jingine mbali na ugumu?
Mimi vile nilivyoelewa ndugu yangu, kila mtu asema mke wa pili na huu uchumi.
Naam.
Sijasikia mtu akisema mke wa kwanza na uchumi, which means mke wa kwanza uchumi we mgumu we mzuri yeye uja vile vile ni penzi.
Naam.
Mke wa pili yaja na nini kulingana na yale majibu tuliopewa pale? Uchumi.
Hiyo aletwa na uchumi kwa bora.
Yualetwa na uchumi ndugu yangu. Ndio nikakuuliza vile tukianza.
Lakini tulipendue swali Evelyn, kumaanisha kwamba manake wengi pale wengine ni wanaume. Anasema mi uchumi ni mgumu, kumaanisha akifanikiwa atatamani kuleta mke wa pili. Kwa hivyo hapa Kenya watu wangetamani kuwa na ndoa za wake wengi, shida ni uchumi.
Shida ni uchumi, ni kweli.
Kuna shida nyingine?
Lakini wajua Lofty wanasema ndugu yangu, utamaliza bucha lakini nyama ni ile ile.
Ehe.
Manake leo utapata mwenye kifua, useme jamani natamani kifua. Uchukue kifua.
Kidari.
Na kwambia ndugu yangu, dashboard ndio hiyo uweke kwenye nyumba.
Ehe. Naam.
Kesho ukipita ndugu yangu nyungu hapa nyuma ipite, waitaka. Kesho kutwa height. Ndugu yangu kama wataka kuoa package nzima, huwezi pata yote kwa pali pamoja.
Mna basi
Wafaa ujifundishe kutoshelezeka ndugu yangu.
siwe na wanne, mmoja dashboard, kuwe na wanyungu na nini, ili ukiingia kwa nyumba kuna kila kitu.
Wajua nini Lofty hivi nilivyo nikisimama, sijui nisimame unione.
Au sisi utaharibu kipindi.
Wajua hivi nikisimama, nina mume mimi ni mke wa mtu, ninaolewa uchumba wa mwaka mmoja na ndoa ya miaka 13.
Ehe.
Lakini mimi ni mfupi. Kwa mfano kuna mtu ni mrefu. Siwezi hakuna binadamu anayeweza kuwa na kila kitu mahali pamoja. Lakini yule mume wangu alichagua kutosheka.
Na je, akikuolea mke wa pili utaondoka?
Mwambie ajaribu ndugu yangu hapa kwangu.
Utamfanya nini?
Hapa ingii mtu. Nishaweka mikakati.
Mikakati ni kama gani?
Mikakati na nishaweka fence.
Oya, oya, jamani, hoya.
Tutarudi. Kadzo, Kadzo,
Mikakati na fence, malkia wa vijembe na
Oya,
Kadzo
kukata ndugu yangu paondoke wewe
oya,
ni wa kufurahisha kweli Kadzo.
mwenyewe.
oya, jamani, si bure mambo.
Angalia
Eh?
mpaka waimba. Aya, sasa kabla uniambie Kadzo, nataka tujue, manake tutakwenda Ukunda tujue, je, alipokwenda pale kuna kitu kiliharibika, alipeleka nini?
Sasa nataka kukwambia manake haya.
Ni vitu gani ambavyo huwa vinaweza kumfanya mume atafute mke mwingine?
Amesema, ngoja nikwambie, mimi siku zote huwa ni msumeno na kata mbele na nyuma kisha nayasawazisha.
Naam.
Amesema akimpata yule mume alikuwa hana kitu, na mimi namwambia hapo amesema wrong. Mwanamume hakuwa na mali, lakini alikuwa na microphone.
Mpaka watumia Kiingereza Kadzo. Naam.
Na microphone mwenyewe mke wa kwanza alikuwa amekubali. Ridhia ya mali ni Mwenyezi Mungu anafungua njia bwana. Manake hata mimi nikiolewa sikuwa nacho, lakini kwa kuwa nilimpenda, na ndio maana tunasema katika Ukristo, kwa mema na
Naam.
Ama mabaya.
mabaya, kwa njaa na kushiba, mpaka kifo kitakapo
Naam.
Tenganisha.
tutenganisha.
Naam.
Hapa kuandikwa vikiongezeka kaongeze. Unasikia Lofty? Mbona basi kama niko na tofauti, manake mimi ni binadamu, pengine michepuko mengine sijui, mbona usinifundishe uniongezee? Kwa sababu gani?
Kuna vingine
Wanawake bwana,
Swali mimi
havifundishiki.
mimi niliumbwa na kupika bwana, wakupakua ni wewe. Sasa kama hunionyeshi, wajua kuna mambo mengi, kuna mapishi, kuna kuvaa, kuna kitandani.
Wataka kufunzwa nini Kadzo? Wataka kufunzwa nini?
Tuwekane parawanja bwana, kuongeza mke sio suluhisho.
Aya, shikilia hapo hapo kitandani, hapo hapo kitandani.
Lofty nataka kukuuliza,
Evelyn, shikilia. Leila, hebu tuambie wewe ulikuwa wapeleka nini ambacho ulifikiria hakipo pale kwa yule mke mwenza? Maana naambiwa kila kitu kipo, huwa kipo kwa mke yoyote yule.
Ndio nikasema hiyo yote yategemea na yule mwanamume.
Ni nini alikuwa yuwakosa kule mpaka akaenda kwa Leila? Hiyo ni siri yake.
Lakini ni vitu gani Leila ambao ulikuwa unamfanyia huyu mwanaume mpaka unaona wakati wote anatia tiki ama anakusifu tu? Labda ndio hivyo vitu.
Ni mapenzi tu ya kawaida, manake yeye amependa na mimi nimependa.
Mapenzi ya kawaida ni yapi? Unajua Lofty, huku mitaani wanasema kwamba hakuna mwanaume wa mtu ama mke wa mtu, mtu ni wako ukifika nyumbani. Leila, ulikuwa na swali, umesema uko na swali kwa Kadzo na Malkia wa Vijembe, hebu wape hilo swali.
Ehe. Mwanzo Malkia yeye yuko kwenye ndoa kwa miaka 13, nimemshindia mbali sana. Nimemshindia mimi niko kwenye ndoa miaka 18 kama mke mwenza, mke mdogo.
Ehe.
Kumaanisha na yeye yuwajuaje pale alipo, wao mahali walipo yeye na Kadzo. Wako shua vipi ni wao peke yao? Sawa, wao wengine waweza kuwa hawajaolewa kama Leila wakati wa kwenye nyumba, kwenye ndoa.
Lakini wako kando.
Hakuna mwanamume mwenye mke mmoja. Siku zote Mwenyezi Mungu alijua mwanamume hawezi kutosheka na mwanamke mmoja, ndipo akaruhusu afike mpaka wanne.
Wewe umetosheka na wako?
Na mume. Mume wangu mimi wanitosheleza, nashukuru.
Lofty, swali hilo Kadzo na Malkia wa Vijembe, mwajuaje kama kuna mwingine?
Sijakataa. Na yeye vile alivyotuuliza sisi, basi mimi hapo pangekaa yule mke wa kwanza, asingekaa yeye. Manake mke wa kwanza siku zote ndiye anayejua shina na kizizi, na ndio maana mke wa kwanza huwa ni nyota. Na mimi sijakataa.
Naam.
Mimi maanake wanawake tuliumbwa na wanawake tuna vipande Lofty, na sijakataa.
Naam.
Wengine walijaliwa, wengine wakajaliwa, wengine wakajaliwa, sijakataa.
Naam.
Na nyinyi wanaume mliumbwa kwa kutuona.
Nataka umjibu Leila kwanza, Kadzo.
Wanawake wa pili wanajinadi bwana.
Naam, Kadzo, nataka umjibu Leila kwanza kama unajuaje uko peke yako wewe.
Mimi kiimani yangu najua niko peke yangu. Na mimi namuogopa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa ikiwa anaenda mimi maana sifanyi na acheke sana, lakini mimi sifanyi naye kazi.
Leila yacheka Leila. Naam.
Hilo ni jambo la kwanza. Hafanyi kazi na wanaume peke yake. Hilo ni jambo la pili.
Aha.
Yule ni mwanadamu bwana. Ikiwa anatongoza hatongozi, Allahu yalamu, mimi siyajui, lakini ninavyojua mimi ndo nimewekwa kama mkewe.
Aha. Bora simlete nyumbani.
Na akaenda mpaka kwa babangu marehemu akachukua mahari akampatia.
Naam.
Nikajulikana mpaka sasa hivi Lofty Kishogo nikakilaza, siendi kwetu naenda kwao.
Naam.
Wanielewa hapo?
Nakupata.
Sasa
Lakini hebu ngoja nikuulize swali Kadzo, sijui kama unanipata vyema.
Ehe. Kupata
nakupata, maana hata maruhani wanakupata.
Usalama ni upi? Usalama ni heri alete wa pili ama akuwe kule nje?
abaki nje, usalama bora bora.
Niambie tatizo langu nijirekebishe.
Ehe.
Unasikia? Iki
Tayari umesikia kwamba mwanaume hana tatizo, mwanaume tu ana njaa.
Kulingana na Leila hatosheki.
bwana wake wa pili wanajinadi mwaka, ama wewe ataka kuwa watatu huko, maanake naona mjini sana.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi mimi kumjibu Leila.
Aya, Evelyn.
Kwa nini najua niko peke yangu?
Naam.
Kwanza hii nchi ya Kenya, hii nchi ya gavaniwa na sheria.
Aha.
Upo? Sasa mimi kwa kidini yangu na vile kisheria pia, marriage certificate huwa mmoja hazitoki mbili.
Rais katoa mwelekeo Leila, kwa taarifa yako.
Huyo ndo rais, lakini hata
Uweza pata
Naam.
rais mwenyewe ana mke mmoja
ngoja.
Wajuaje?
Alitoa lini? Mwelekeo akasema aje?
Mwaka mmoja miwili iliyopita kwamba ndoa inaweza kuwa zaidi ya mke mmoja.
aliweka saini.
Lakini juzi nimesimamia ndo harusi sheria house ya jirani yangu. Pale imeandikwa kuwa ukienda kuripoti kuwa wataka kuoa, wapewa siku 21 wa search kama ushawaioa tena ndo wa cancel. Wa cancel kwa nini?
Ni kumaanisha kwamba labda utaiweka wazi kwamba unataka iwe ndoa ya wake wawili, inakubalika kisheria, lakini uiweke wazi.
Lakini kisheria saizi marriage certificate waweza pata ngapi?
Nitapata moja ya kwanza, lakini nikitaka kuongeza wa pili, ehe.
Sasa mimi nataka kumjibu Leila, marriage certificate ile bwanangu ambao anao kisheria Kenya ni moja. Sasa yule aliye Leila
Leila na vyeti vingapi? Muulize kama ako na cheti chake Leila.
ambaye sasa yule mwingine kidini yao anaweza pata
Leila una cheti?
Una cheti?
zaidi. Lakini nakwambia Leila, kidini yangu kama mume wangu ana mwingine au mwingine alomficha kama HIV status, basi mwenye makosa yeye ndugu yangu akifunga macho kama saizi,
Basi dini yao imeruhusiwa mpaka watano.
Aha.
mazishi atayaonea kwenye YouTube.
Mwanamke bwana Leila, mwanamke
Mazishi atayaonea kwenye YouTube.
Kadzo, Kadzo, Kadzo,
mwanamke anaweza
Hebu ngojeni kwanza, ngojeni.
Kadzo kidogo, Kadzo, Kadzo kidogo, Kadzo.
Lofty.
Kidogo kidogo kidogo.
Lofty.
Ngoja Fridah kidogo. Kidogo.
Haya.
Leila, nataka Evelyn unijibu swali moja kabla kwenda kwa Leila.
huyo
Fridah ameuliza bora ni ipi? Awe nje kwa siri siri ama aletwe nyumbani? Kuna magonjwa siku hizi, kuna vitu gani, afadhali lipi?
Mimi na Waswahili wasema ndugu yangu, wakufa ni wakufa hata akilala na daktari. Una habari?
Jifunike blanketi moja na daktari na utalala. Wacha nikwambie, mume wa kutembea ni wa kutembea, alete wa pili wa tatu, atarudi kila anachokipa. Mtu ambaye hatosheki na laki, hata akiwapanga laini hapa mkiwa sita, mtamsikia huko nchi.
Naam. Naam.
Hao ambao wasikia kila siku ambao tuwataja mitandaoni alionekana alionekana. Si huwa bado tutasikia alionekana tena.
Aha.
Ah, huyo anakuambia mtu na tabia zake hutambadilisha ndugu yangu.
Hapo hapo ndio maana
Hata huyo Leila basi ajue kuna wanne na watano.
Hata na atakuja. Ushasikia mtu ameoa mke wa pili na akaachia hapo.
Leila twaja kwako Leila, manake hapa kumewaka moto, wacha kidogo kutulie.
Ah, kushatulia na kutawaka.
Na kuuliza Leila,
Njooni huku Leila waulizwa.
Naam.
ukiletewa mke wa tatu Leila, utakubali ama utaondoka?
Dini yangu yaniruhusu kama kuna nafasi ya mke wa tatu na mke wa nne. Kwa hivyo akija na heri wakaribishwa.
Lakini Leila, mimi ningependa tuondoe hii dini kwanza.
Ehe.
Dini kwanza ikae kando.
Naam, naam.
Ehe.
Wewe mwenyewe kibinafsi kama Leila, umuone mme wako pale yuapita na kina Zuchu, kina nani, kina Fridah, roho haitauma?
Ehe.
Lazima ujitaje Fridah, eh?
Ndo nikatangulia kwa kusema kitu chochote unachokipenda lazima uwe na wivu nacho. Hata pet nyumbani kama wampaka umemfuga na wampenda lazima uwe na wivu na hata kama una mtoto yuampiga na jiwe utampigia kelele.
Kwa hivyo utakuwa na wivu.
Lazima nitakuwa na wivu.
Wajua Lofty, tumezungumzia sana, tumemponda sana Leila, lakini kuna watu huku nje ni wake wenza.
Naam.
Labda Leila utueleze haya mahaba yamekuwa matamu vipi? Sasa wewe ni mke wa pili na mke wa kwanza, mmekuwa marafiki. Maisha yako vipi?
Maisha yako kama kawaida, kama hivyo ninavyosema, nimetangulia kusema, mi najua maisha mazuri ni ile kama sasa mimi na mke mwenzangu twaweza tukaongea, watoto wetu wanasoma shule pamoja, twaweza tukakaa tukajadiliana kuhusu jambo fulani, maanake tushakuwa kama family.
Lakini ningependa kujua kila kitu kiko sawa? Akinunuliwa buibui pia wewe wanunuliwa buibui?
Hiyo sasa ni siri ya yule mume. Unajua kuna vitu vingine ni baina ya yule mume na yule mke mkubwa na baina ya yule mume na mimi, kwa sababu kuna vitu mimi namfanyia yule mwanamume pengine mkewe hamfanyii, na kuna vitu pengine yule mume yuamfanyia yule mke yuamfanyia.
Kwani wewe huoni? Huwa hamuulizani ngoma yako iko vipi?
Vitu vingine kidini yetu hairuhusu tuulizane vitu kama vile.
Kwa hivyo
Wewe play your part kama mke mkubwa na mimi nacheza part yangu kama mke mdogo.
akinunua gari anunue gari sawa pia na lako.
Sioni kama kuna lazima hivyo. Sioni kama kuna lazima ya kuwa akinunua gari huku paka anunue gari huku.
Jamani.
Haya Kichuna
Sioni lazima. Wajua kitu kizuri ni yale maelewano.
Aha.
Lofty, utaviweza? Utaviweza?
Nitaviweza. Wataka kuniandalia nini? Ni bado kupakuliwa.
Subutu.
Haya, jamani, tuchukue pumziko fupi kidogo, usiondoke, tuarudi kusoma jumbe zako, lakini ngoma ni hiyo. Leila amekataa kueleza ngoma anaichezaje ili iwe ni huku na huku, nipe nikupe. Lakini zaidi ya yote, kwa nini kizazi hiki kunakuwa na ugumu? Ila najua kuna ambao wanakula sirini kama nyumba ndogo. Zuchu Kaimba. Usiondoke, katika muda usio mrefu tutarejea na Gumzo la Sato zaidi.
Kama maybe nikuwe natembea nipatane na ule mwanamke mwenye anajiweza, ule mwenye ako na pesa zake ni sawa.
Kama ni yule bibi wa pili anajiamini ako na kakitu, anaweza amua mimi nikuwe tu mzee wake tusaidiana maisha, inaweza kuwa ni sawa.
Sinajipanga, natafuta kama ni kazi mwenyewe, nashughulikia watoto wangu. Juu obvious mwanaume akishaoa anasahau bibi wa kwanza, ana concentrate na bibi wa pili.
Sasa hatuwezi oa na hakuna mwenye anaweza oa. Hata kama ni kuchichocha huwezi oa, na ukioa hiyo hata jirani atakulindia bibi.
Nairobi, angalia mfuko.
Haya, kauli hizo zimeandaliwa na Geoffrey Nyongesa, ripota wetu wa Gumzo la Sato. Asante sana. Kauli sawia ziko mtandaoni. Tumekuuliza, je, kwa nini kuna ugumu katika kizazi cha leo cha kujitangaza? Nimeambiwa nibadilishe swali, maanake ni kama ni kujitangaza kuwa mke wa pili, lakini wapo ni kujificha. Kitambo ilikuwa ni wazi wazi. Na studioni niko na Leila Saya ambaye ndiye mwenye kisa na ni mke wa pili kwa miaka 18, yuko kule Ukunda na Kichuna Fridah Mwaka na mchimba chimba pale kujua kama yeye pia atasalia huko Ukunda wewe watatu pamoja na Leila ama atarudi hapa kwetu studioni. Evelyn ambaye ni malkia wa vijembe tuko naye pia hapa, narusha vijembe vyake, mpate kote mitandaoni utajua mengi kuhusu hayo. Kadzo Ndundi mshauri wa ndoa pia tuko naye hapa studioni. Kuna mmoja hapa amenichekesha sana, anaitwa Jacob Juma. Anasema Lofty, mwanamume aliyekamilika hawezi kuishi na jino moja, angalau awe na meno 32 kama kweli amekomaa. Natumai umenielewa.
Wanasema if you know you know. Asante sana. Alafu kuna mmoja hapo amesema mimi nilikuwa kwa familia ya wake wengi, nilichokiona huyu Charlotte Rigo siwezi kujaribu. Ni kipi hichi ambacho alikiona huyu? Lakini kwanza kabisa kabla kuja kwenu, labda niregeshe kwake Leila. Leila, tumechonga mengi, umetuelezea mengi kabisa, lakini kuna swali ambalo limeibuka, pengine utuambie raha ambayo umeipata hadi sasa huwezi kujutia kwamba uliingia ndoa ambayo ilikuwa na mke tayari, ni raha ipi ama ni yapi haya kufurahisha?
Raha maisha tu ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Manake kama mume yuanipenda na mimi nampenda, tumezaa, tuna watoto. Manake watoto pia ni raha katika ndoa, ni furaha.
Naam. Naam.
Lakini sasa Leila, kwa sababu hapa kama nilivyokujuza, kuna watu tayari wanasema Leila twamjua, na Leila ni mfano mzuri sana, yeye na mke mwenza huku Likoni. Ni mambo gani haya ambayo mnafanya mpaka watu wanatamani, jamani, pia mimi niolewe kama mke wa pili?
Ndio nikatangulia kusema ni ule ushirikiano tulioko nao, pengine ndio wale watu pale mtaani wakatuona. Wakawa na admire. Manake kama watoto wetu huwezi kujua tofauti yao.
Wanapendana.
Wanapendana vibaya sana. Huwezi jua tofauti yao kabisa.
Alafu Leila, hebu kwa sababu ya umbea tu nikuulize, sasa mwaishi vipi? Hivi sasa mko katika nyumba moja ama mume leo anakuja kwako, kesho anaenda kule mwingine?
No, kila mtu ana nyumba yake. Kuna siku mume yuaja kwangu na kuna siku za mke mkubwa pia.
Na hawezi pitisha zile siku.
Hawezi. Dini yasema fanya usawa. Ndio nikatangulia kusema ukiweza oa wake wawili, watatu, wanne, huwezi oa mmoja. Kama mwanamume yuataka kuoa wake wawili zaidi ya mmoja, ni lazima awe atasimama, atafanya uadilifu.
Mkikosana na mke wa kwanza, haupeleki umbea kwa mume labda kujipendekeza?
Hatujakosana.
Miaka 18 Leila hamjakosana.
Ndio nakwambia ni hapo kitambo, wala sijapeleka umbea. Ndio nikakwambia pale kitambo tulikuwako, ndio hivyo, yani ni uchungu, alikuwa yuasikia uchungu kwa sababu nimeingia na yani nimeolewa kama mke wa pili. Nimemkuta pale. Lazima alikuwa ana ile uchungu, kwa nini? Maanake hakuna mtu yoyote ambaye katika haya maisha atatamani mumewe aoe mke wa pili ama watatu ama wanne. Ukiolewa kama mke wa kwanza, roho yako huwa ishatulia, wajuazi ni mimi.
Naona muda unazidi kutupatia kisogo, lakini kuna watu wameniuliza hapa mitandaoni. Kwanza wanauliza mko wapi? Tuko Diani Reef, hapa hapa Diani. Watu wanataka kuja kununulia soda, wanasema wewe umevunja rekodi. Lakini watu wangependa kujua, nasikia mahaba yapo pwani. Wafunze kina Kazi.
Kina kazi.
Wafanyeje?
Mume ni kama mtoto. Mume yuwataka matunzi. Umtunze mumeo vizuri, umshughulikie vizuri. Pengine ametoka kazini, ana stress zake. Sio akifika nyumbani na we pia una zako wamuongezea. Mume, yani mke ni pumbazo kwa mwanamume. Kwa hivyo akitoka kule katika siku zake amechoka na kazi zake, akija nyumbani wataka pumbazo.
Kazi na malkia wa vijembe, mwaviweza hivi?
Fridah, hilo swali limemkasirisha sana Kazi, hilo swali. Kwa hivyo wacha Kazi wajibu.
Mimi bwana.
Anasema unamdharau sana, unamfanya hajui mapenzi.
Mimi bwana hanidhara, mimi si ati hanidharau, hanidharau. Nani Leila ana miaka kidogo kwa ndoa, ninampita sana. Na mume najua mume ni kudekezwa, mwisho mume ni kupagawishwa, najua zote. Lakini kiusawa, maana ndo maana wako sawa mpaka sasa.
Kitabu
Na usawa wa mwanamume yule mhalisia, usiniambie mambo ya kupagawishwa si ya sahihi.
Naam. Ni saa ngapi?
Nyamazia hapo hapo.
Kwa hivyo kitabu anachokisoma Leila ulikiandika wewe.
Bwana we.
Wewe ndio mwandishi.
Aje nimpe vichwa vyote.
Ehe.
Alafu mimi
Halafu sasa kama ilivyokuwa desturi ya kina babu zetu, na ndo pengine ule mume ameshika, alikuwa kama ni mazungumzo ya wake zake anawaeka pamoja, si ati anaenda kuzungumza na yule arudi azungumze na huyu.
Ehe.
Vyumba haviwezi kuwa vimoja, hiyo nakubaliana nayo. Lakini usawa, yule mke mme asibebe la huyu la masengenyo akampelekea huyu la masengenyo, hapo ndo hawataelewana. Lakini kwa ile hekima ya yule mume, basi la yule yualifinika na la huyu yualifinika, ndio maana wameishi.
Kwa hivyo kwa kiwango fulani unaunga mkono kwamba inawezekana.
Yule Lela, yule Kwa kidini chao. Nimekwambia hapa dini ni mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Kuna wale Waislamu na kuna sisi Wakristo. Sasa kwa kidini ya kina Leila, sawa wamefanya vizuri, lakini sisi kuna wale ambao haswa hizi za kisasa, mtu ana mke na bado ameficha mke mwingine kando, hasemi.
Naam.
Kuna mipango imepangishiwa nyumba, tunaisikia humu maredioni, wamenunuliwa nyumba, wamenunuliwa kama mpaka magari. Kama wewe ni mwanamume unayejiamini, unayejikita, mbona ufiche vitu?
Mtoe
Hapo hapo. Evelyn, kuna jumbe zinaingia hapa kwamba nyie wanawake ni wanafiki, na wanasema kwamba hata nyie wawili hapa labda mnawawakilisha baadhi ya wale wanafiki, kwamba mnakataa hadharani, lakini ukifatwa na jamaa ambaye ana mke wake na unaona anajiweza unakubali, lakini unataka iwe chini ya maji. Kwa nini Evelyn?
Kuna wale wanataka kujificha akuwe mpango wa kando kwa sababu ana mipango mingine. Kwa sababu gani ndugu yangu? Kila mtu hataki kuingia dau ambalo lishaanza kunanio, ambalo limejaa passengers, yataka na dau lake. Atakaa hapa, wewe utakuwa kama source of income. Lakini yeye akipata mahali ambapo atakwenda awe queen kama vile sisi tulivyo ma queen nyumbani kwetu. Yuenda zake yuakuacha.
Unajiaminia sana Evelyn kwamba wewe ndio queen. Unajuaje hivi uko hapa kwenye gumzo, unajua yuko wapi mkaka
Mimi ndio queen kwangu. Mimi nakuambia
Lofty, Lofty,
na anafanya nini huko aliko?
mwanamke ni kujiamini mwenzangu Lofty,
Lofty,
Sasa wajiamini, lakini uhalisia wa mambo ukoje?
Sasa uhalisia wa mambo ni kuwa mimi ndio queen. Mimi ndio queen akifunga macho kama hivi. Na kama kuna queen mwingine aje tumsome kwenye eulogy siku ile ataandikwa. Haya mambo ya kutokezea na watoto migongoni moja mkipiga kelele.
Lakini
Wewe wakubalije kufichwa kama HIV status?
Lofty,
Mimi ninaoneshwa peupe paruwanje, yamaanisha mimi ndio yuko proud of me.
Lofty, ngoja nikuulize Lofty,
Naam.
Wewe unaifichwa kama status, shauri yako.
ati kuna ngoja nikuulize Lofty, ati kuna mtu amesemaje sisi pia tunaweza kuwa tuko nini?
Waweza kuwa mnawawakilisha baadhi ya wale wanawake wanafiki kwamba hadharani mwazungumza hivi, lakini chini ya maji mna mawazo tofauti.
Wacha nikwambie, sijaanza ushauri hapa NTV, na niko na wanangu na mume wangu, nina ndoa yangu mimi iko zaidi ya miaka 25.
Naam.
Kwa hivyo si ati unaniona nimekaa hapa sina kazi ya kufanya.
Naam.
Nimejiheshimu mimi mpaka pako kwa boma letu. Haya mambo yako yameleta vifo katika maboma. Watu wanafurahia sana, lakini kuna vifo vimeingia katika maboma.
Wake wenza, uke wenza. Sababu ya uke wenza.
Mke mwenza amekuja na kujinadi na madawa juu.
Madawa ya
Mwisho yakiisha madawa, unaona nyumba za sambaratika. Usimpende mtu kwa madawa, wacha Mungu mwenyewe akupatie mume.
Narudi kwenu kuchukua kauli za mwisho, lakini Fridah, tupate kauli ya mwisho kutoka kwa Leila kwa sekunde 30. Haya yote yaliyozungumzwa ya kujana kupwa, yeye yuasemaje? Yupo hayupo kama nyumba ndogo?
Nilikuwa na swali Lofty, lakini ni sawa, tauliza baadaye.
Naam.
Haya Leila, kauli ya mwisho kabisa.
Na kauli ya mwisho ni kama kuna mtu, kama dini yetu vile inavyoruhusu sasa sisi tuoane, tuolewe zaidi ya mke mmoja. Hawa wake wadogo wanaoingia kwenye ndoa za watu, yani wanaoolewa kama wake wa pili, wakifika pale waende na adabu na heshima zao. Alafu pia wajua huwa yategemea na yule mume, kama alivyosema Kadzo, waume wengine ni wabaya, ni wanafiki.
Ushauri huo.
Kivipi?
Ndio hiyo mambo ya kuwa ametoka kwa mke mdogo, yale aliyoyaona yote yoyabeba yoyapeleka kwa mke mkubwa.
Kwa hivyo aike kama siri.
Aweke kama siri ya huku ayaache huku, ya kule ayaache kule.
Kwa hivyo wewe kama Leila ushamwambia mke wa tatu, kwa sababu mimi naona iwaja aje na heshima.
Haina neno, aje na heshima zake, aje na kheri zake.
Hii mikono ni ya hasira hii.
Haya. Kadzo, kauli ya mwisho.
Ongea nimalizie.
Haya, naam.
Mimi kauli yangu ya mwisho ni hivi, wanaume ukifanikiwa, usiongeze mke wa pili, ongeza mapenzi kwa ule mke wa kwanza. Kama ulikuwa wampeleka holiday mara moja kwa mwaka kama kwenda kuhiji, sasa mpeleke kila siku.
Kwani siwezi wapeleka wote wawili?
Ndo nakwambia, badala ya kupenda wewe na wake wengi, penda mmoja kwa njia nyingi.
Haya, Kadzo.
Napenda sana mme wangu hata hapo alipo.
Lakini pengine kabla kuja kwako Kadzo, Fridah, labda malizia kutoka kule kwa sekunde 10 alafu Kadzo afunge mchezo.
Wasemaje Lofty?
Malizia kabisa alafu nije kwa Kadzo afunge mchezo.
Mimi sina mengi huku pwani nimefika, nimeambiwa na Leila jamani tulia. Sasa kama yupo tayari niwe watatu sijui, lakini mimi nasema tu asante haswa katika hoteli ya Diani Reef hapa Diani kwa kutukaribisha tufanye gumzo la Sato. Asante sana Leila, nitakuchunguza mengi, utanifunza.
Haya.
Karibu.
Lofty ninaamua mimi.
Shukran sana. Asante, ushaamua Kadzo, kwako kabisa tukimalizia sekunde 10.
Tuje na Mombasa tucheze chakacha Leila, lakini nataka kuambia hivi, Hongera, manake amekubaliana na mimi ya kuwa lazima mume athibiti kama mwanamume.
Naam.
Msiwekane tofauti, dini yao hiyo, na lazima wapendane. Na amekubali hata mke wa tatu akija aje na heshima zake, aje na malengo yake, aje na heri yake kama alivyosema.
Aha.
Na mimi nataka kusema hivi, wanaume mnaonitazama nyinyi, makamerameni, madirekta kila mahali, ehe, nataka muniangalie na mujue huyu Mwenyezi Mungu, huyu Mungu huyu aliumba, alileta utamu akaweka kwa asali, akaleta utamu akaweka kwa tende, akaleta kwa simini, na utamu mwingine akatupa sisi.
Umemuona Jackson director wangu kule. Ehe.
Sasa kila mmoja ana utamu wake babu. Huwezi ramba lollipop ulimi mmoja lollipop mbili.
Ehe.
Kwa hivyo ukae ukijua kila mwanamke ana utamu wake na kila utamu wa mwanamke una ulimi wake mpaka wiki ijayo.
Malizia hapo. Jamani, ndo mwisho wa Gumzo la Sato. Tutauliza kama mke mwenza ana raha namna gani. Asante sana Leila Saya kwa kutupa kisa, Evelyn Malkia wa Vijembe, Kadzo Ndundi mshauri wa ndoa, vile vile Kungwi na Frida Mwaka mwenzangu akiwa kule Ukunda. Mie ni wako Lofty Matambo. Asante sana. Kwenye dakika 10 zijazo tutapatana upande wa pili wa studio ni kujuze mengi yaliyojiri kwenye taarifa zetu kuntu za Kiswahili kwenye NTV Weekend. Usiondoke, endelea kutazama NTV. Asante sana.